Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum biihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Ndugu yangu unayenifuatilia, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, leo tukumbushane na tupate mafunzo katika hijra ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Najua tupo mwishoni kabisa mwa mwaka huu, mwaka wa Kiislamu 1445. Tumebakiwa na siku mbili tatu kumaliza mwaka huu na kuukaribisha mwaka 1446 biidhnillahi, atakapotaka Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu yangu, mwaka wa Kiislamu ni mwaka ambao ulianza kuhesabiwa tarehe zake kutokana na tukio kubwa ambalo lilitokea kwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama tunavyojua, wulida bi Makka, amezaliwa Maka, wanashaa fiha, na amekulia ndani ya Maka, wabuitha fiha, na amepewa utume ndani ya mji wa Maka. Ndani ya mji huo wa Maka, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama katika kipindi cha miaka 13, yad'u nnasa ila tauhidillahi, alikuwa akiwaita watu, akiwalingania watu kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala, kumfanya Allah kuwa yuko peke yake, hana anayeshirikiana katika ibada zake. Alikuwa akiwaambia qulu la ilaha illa Allah tuflihu, anawaambia semeni, tamkeni la ilaha illa Allah, kwamba hapana mola apasai kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah peke yake. Mkitamka hivi tuflihu, mtafaulu, mtafanikiwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameifanya kazi hii miaka 13. Ndani ya miaka hii 13 amepata mazito sana, amepata mitihani mikubwa sana, kapata maumivu, amepata machungu, amepigwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ameumizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ametukanwa na kupewa majina mengi. Sahirun, walimuita Mtume ni mchawi. Shairun, wakamuita Mtume ni mshairi. Kadhabun, wakamuita Mtume ni muongo. Kuhanun, wakamuita Mtume ni kuhani. Majnunun, wakamuita Mtume mwenda wazimu. Kapewa majina mengi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ndani ya miaka 13. Lakini miaka hii yote 13 sabara, Mtume alisubiri, Mtume alivumilia, Mtume aliishika nafsi yake na akiwa na yakini kwamba nusura itakuwa ni kwake na kwa wale ambao watakaomfuata yeye. Alivumilia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka ilipofika hali imekuwa ngumu. Mtume sallallahu alaihi wasallama wanamjadili Makuraish, makafiri wa Maka wanamjadili Mtume sallallahu alaihi wasallama, wa idh yamkuru bika liyuthbituka au yaktuluka au yukhrijuka. Kumbuka wakati walipokupangia mipango mibaya. Imefika wakati wamekusanyika Makuraish, wamekusanyika katika jumba la mikutano wakijadiliana, madha nafalu birasulillahi, madha nafalu bi Muhammadi, Muhammadi tumfanye nini? Tumechoka sisi na Muhammadi, kila siku la ilaha illa Allah, tumechoka. Vipi tuache miungu wetu wengi na tumfate Mungu mmoja? Tumechoka sisi na haya. Wamekaa wanajadili kwamba tumfanye nini huyu Muhammadi. Katika kujadili kwao, akasema mmoja wao, huyu Muhammadi na tutakiwa sisi tumkamate, tumfunge katika chuma hata yamuta, mpaka anakufa. Wengine wakasema hapana, naktuluhu, tumuue Muhammadi. Wengine wakasema hapana, tusimuue huyu Muhammadi, anatakiwa tumtoe, tumkamate na tumtoe, tumpeleke nje ya mji wetu ili tuweze kustarehe na maneno yake. Wanajadiliana namna ya kumfanyia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini katika mjadala wao wakachukua rai ambayo ni ya kumuua. Ikaonekana rai hii ni yenye nguvu ambayo ilitolewa na Abu Lahabi, Abu Jahali. Abu Jahali katoa rai hii, wakasema hii ndio rai iliyokuwa madhubuti, tuchague kutoka kila kabila, tuchague shaban qawiyan, kijana mwenye nguvu. Tena kijana huyu kila mmoja tumpe upanga, upanga uliokuwa mkali. Wakishatoka hawa vijana waende nyumbani kwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wakifika pale, fayadhribuhu dharbatan wahida, wakampige pigo moja, kwa sababu tukifanya hivi damu itasambaa katika makabila yote na Muhammadi wala familia yake hawawezi kulipiza kisasi. Ikaonekana ndio rai yenye nguvu, wakaishika hii, wakawaandaa vijana, vijana wakatoka wameenda nyumbani kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam usiku. Fanazala Jibrilu, Jibrilu anamteremkia Mtume sallallahu alaihi wasallam na anampa habari kwamba leo wanakuja, leo wanakuja watu ambao wamechaguliwa kwa ajili ya kukuua. Kwa hiyo leo usilale kitandani mwako, usilale Muhammad, leo ondoka. Mtume sallallahu alaihi wasallam anaangalia nani atakayelala kwa ajili ya kurejesha amana za watu. Mtume anamchagua Ali ibn Abi Talib. Ali ibn Abi Talib anakubali, analala kitandani mwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wale Makuraishi wamekwisha fika, wapo mlangoni kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanachungulia katika upenyo wa mlango, wanaona bado kuna mtu ndani. Kwa hiyo wanaamini kwamba aliyoko ndani ni Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofika wakati akatoka, ametoka na Allah subhanahu wa ta'ala akawafunga macho hao, waja'alna min baini aydihim sadda wa min khalfihim sadda faakhshaynahum fahum la yubsirun, tukawekea kizuizi mbele yao, tukaweka kizuizi nyuma yao, tukaweka kizuizi kulia kwao, tukaweka kizuizi kushoto kwao. Hawakuweza kumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume anatoka wa akhadha turabu, akachukua mchanga anawatupia, anatupia kwa kila mmoja. Huyo Mtume akaondoka zake. Baada ya kuondoka, imefika wakati baada ya kufikiwa na asubuhi, kumepambazuka, wale mabwana nao wanazindukana, kuzindukana, kila mmoja anajiona na mchanga na kuangalia, Muhammad kaondoka, hayupo, aliyoko kitandani sio Muhammad, ni Ali. Wakatoka wakaanza kumfuatilia. Almuhimu, Mtume sallallahu alaihi wasallam amekutana na haya mazito, inafikia wakati wanataka kumuua, lakini pamoja na yote haya Mtume amesubiri, amevumilia mpaka ameenda katika pango, amejificha, katoka katika pango mpaka ameingia mji wa Madina. Alipofika Madina akakutana na Ansar. Mtume faakha baina al-ansari wal muhajirin, akaunganisha kati ya haya makundi mawili, kundi la muhajirina wale waliotoka Maka na kundi la ansari wale walioko Madina. Mtume akawaunganisha hawa wote wawili wakawa ni kitu kimoja, akapata nguvu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume baada ya kupata nguvu sasa anarudi Maka tena, amerudi Maka akiwa na nguvu, amerudi Maka Mtume akiwa na ushindi. Kila mmoja katika wale ambao walitaka kumfanyia mabaya Mtume na walimfanyia mabaya, kila mmoja anafikiria katika akili yake, leo Muhammad atatufanya nini? Muhammad atatuua, Muhammad atatuchinja. Kila mmoja anafikiria anavyofikiria, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuweza kulipiza mabaya kwa yale ambayo aliyofanyiwa. Kwa hiyo Mtume ikafika wakati akapata nguvu, akapata nusura, akaifungua Maka, Maka ikawa mikononi mwake. Ndugu yangu, tunajifunza nini katika hili? Mafunzo yako mengi, lakini funzo kubwa na funzo la kwanza kabisa tunajifunza juu ya subira, kwamba subira na yaqin ni tariqun ila nasri, ndio njia ya kupeleka wewe katika ushindi. Ukitaka kufanikiwa, ukitaka kupata mafanikio, basi ujifungamanishe na subira, vumilia. Tunajua katika maisha tunayoishi, ikiwa ni maisha ya duniani, kutafuta mambo tu ya kidunia, kuna misukosuko mingi, kuna magumu mengi, kuna matatizo mengi. Ukiwa uko katika kazi yako, ukiwa katika shamba lako, ukiwa katika biashara.
Pia hata katika majumba tunakutana na mengi, katika mazito magumu. Kwa hiyo pia hata hayo, ili tuweze kupata nusura, tupate ushindi, inahitajika subira, inahitajika uvumilivu, lakini wakati huo tukiwa na yakini kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ndiye wa kututoa katika haya magumu tulionayo, katika haya mazito tulionayo. Kwa hakika tukishikamana na subira, subira ya kweli, lakini na yakini, tukawa na yakini juu ya Allah subhanahu wa ta'ala, tutafika katika nusura, tutafikia katika ushindi. Ndugu yangu, tuchukue hili funzo ambalo tunalipata katika tukio hili muhimu sana, tukio lililokuwa zito na tukio lililokuwa gumu la Mtume sallallahu alaihi wasallama kuhama katika mji wake, mji ambao ndio amezaliwa, mji ambao ndio amekulia, mji ambao amepewa utume. Mtume anaondoka mpaka imefika wakati anageuka, anasema, ewe Maka, ewe Maka, wewe ni katika mji unaopendeza kwangu. Maka wewe, ingelikuwa mimi sikutolewa, sikufukuzwa katika mji wangu na sikuamrishwa na Allah nihame, nisingehama wewe Maka. Maka wewe ni mji wangu. Mtume anazungumza maneno haya, lakini yote haya amevumilia. Mwisho wa siku akapata mafanikio, akapata nusura, akapata ushindi na Uislamu ukapata nguvu, ukaenea mpaka leo umefika katika mashariki yote, magharibi na dunia yote kwa ujumla. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie nafsi zetu ziweze kufungamana na subira na yakini, ili tuweze kupata nusura na ushindi utokao kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.